Ni mtambo wa kuvunja rekodi ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na kasi yake kuwa kwenye mwendelezo bora wakati wote kwenye mechi za Ligi Kuu Bara. Ikumbuke kwamba aliibuka Yanga akitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast msimu wa mwaka 2022-2023, ambapo alitajwa pia kuwania Simba inayonolewa na Juma Mgunda. Aziz Ki aliyetambulishwa usiku wa manane ametimiza majukumu yake mchana kweupe, huku akiwa na tuzo za ufungaji bora msimu wa mwaka 2023-2024 akifunga jumla mabao 21. Nyota huyu kavunja rekodi zake zote ambazo aliziandika msimu wa 22-23, ambapo kwenye upande wa kufunga alifunga mabao 9 na yote alitumia mguu wa kushoto. Msimu wa 23-24 kavunja rekodi ya mabao akifunga mabao 21, na katika hayo kafunga kwa mguu wa kushoto mabao 17. Mguu wa kulia ambao una mabao matatu kwa pigo la kichwa, bao moja ilikuwa dhidi ya Tabora United, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Rekodi nyingine ambayo kavunja ni kuvunja hat-trick mbele ya Azam FC ambayo msimu uliopita hakuiandika na kuwatunga makipa mawili wa mzunguko wa kwanza ni Aishi Manula na mzunguko wa pili ni Ayub Lakred. Hivyo makipa wote wa Simba ambao herufi zao za majina zinaanza na herufi A kama jina lake lilivyo, kawapa tabu kwa kuwatunga kwenye Kariakoo Derby, akiwa anatajwa kuwa kwenye mzunguko wa timu hiyo kuboresha mkataba wake. Aziz Ki ni mmoja wa wachezaji wa Yanga ambao wamekuwa wakifanya vyema toka aingie katika msimu wa mwaka 2023, toka aingie kwenye msimu wa mwaka 2022 2023 hadi mwaka 2023 2024. Huyu ni Aziz Ki. Hii ni Ajira Zetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.